Haleluya, tunaendelea na somo letu Methali sura ya 3, tuko mstari wa 24. Neno la Mungu nasema, ulalapo hautaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Maarifa ya Mungu hayo, hekima ya Mungu, neno lenye uzima. Ukumbuke, sio kila neno lina uzima. Kuna neno lingine baadaye ya kukuletea uzima linakuletea mauti. Mtu yeye huwa haongei uzima, yeye muda wote anaongea mauti, akiomba mauti, anaona mauti, anakuonea mauti na kuonea mauti, leo nafunguliwa. Sasa swali, lini amesema na kuonea uzima? Jifunze neno la Mungu nasema, ulalapo hautaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Maana yako utakapo utalala hutaogopa. Hata ukisikia kule bundi amelia huu, ukisikia paka, hauwezi kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako iko nuru, ndani yako iko hekima, ndani yako liko neno. Kwa hiyo kazi ya neno la Mungu, linapoingia neno huwa lina tabia ya kumwondolea mtu hofu, linatengeneza kujiamini, linatengeneza ujasiri dhidi ya mauti. Kwa nini Yesu alikubali kusulubiwa? Alikubali kupigwa? Kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna neno. Tabia ya neno linapokuwa ndani yako linakutengenezea ujasiri, linatengeneza, linaondoa hofu. Imeandikwa waraka wa kwanza Yohana 4, pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Maana yake tabia ya neno lina tabia ya kutengeneza ujasiri. Imeandikwa wenye haki ni wajasiri kama simba au ngurumavu nyikani. Linakufanya unakuwa jasiri. Huwezi ukamshinda pepo, huwezi ukashinda wachawi, huwezi ukashinda magonjwa, huwezi ukashinda mizimu inayokutesa kama umejaa hofu. Na watu wengi wamepandiwa mapando ya hofu, wameambiwa habari za Freemason. Kwa mfano, nimefundisha habari ya sadaka, habari ya kusuka. Watu wamechukua mafundisho yale ya mashetani. Mtu anakuambia habari za kuzimu. Sasa hizo habari za kuzimu ndio mtoto wa Mungu unafaa kuzisikiliza? Hizo ni habari mbaya, sio habari njema kwako. Mafundisho ya shetani ni mafundisho yanayokutisha, yanakuogopesha. Kila kitu wewe utakuwa unaambiwa ni shetani, hata kula unaambiwa shetani, kusuka nywele unaambiwa shetani, nguo unaambiwa shetani, utaambiwa hata ukicheka ni shetani. Kwa hiyo ndio maana imeandikwa kwamba ulalapo hautaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Maana yake usingizi wako utakuwa mtamu, hutamwogopa shetani. Sasa nikuulize mama yangu, baba yangu, unawezaje kumshinda shetani na wakati tayari umepandiwa ndani yako mafundisho, yule jirani yako ni mchawi, shangazi yako ni mchawi? Unawezaje kushinda na umetengeneza hofu? Wakati mwingine umsalimii. Hiyo ndio kanuni ya kimungu. Wakati mwingine hata kanisani kwenye ibada mnasali wote pamoja, hamsalimiani. Wewe uliyekaa naye hapa unamwona, uliyekaa naye pembeni, mkono wako wa kushoto na wa kulia, unamwona ndio adui yako. Sasa pendo la Mungu liko wapi? Kwa hekima inahitajika, maarifa. Jifunze neno la Mungu. Kuna watumishi mbalimbali. Kuna mtumishi mmoja nampenda sana, anaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kuna mwingine anaitwa Joseph Hewa, yuko pale Dar es Salaam. Kuna mwingine yupo kwa ujifunze uweze kuelewa. Kuna watu wanafundisha vizuri, kwa ujifunze uweze kuelewa hivyo. Usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika. Usiogope. Nani huyu mwenye uwezo, hekima, maarifa, aliyelipokea neno la Mungu la kweli la Kristo, hana hofu ifikapo kwa ghafla. Watu waovu, watu waovu ni wengi. Watu waovu kwenye kazi zako, biashara zako unafanya, wengine wanakuonea unani. Usiogope watu kama hao. Kuna mtu mwingine amejaa hofu. Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako ya kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usimwambie jirani yako, nenda urudi, halafu kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe.
Usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama. Usishindane na mtu bila sababu, ikiwa hukumzuru kwa neno. Unaweza kuona, usiwaze mabaya kwa jirani yako. Swali leo, kupitia hayo mafundisho, kupitia hiyo elimu, yamekufanya unawaza mabaya juu ya jirani zako. Wakati mwingine hata wateja wako unahisi tu huyu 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 ni mbaya, ni fimasoni, ni chuma ulete, alafu huyo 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 unataka uuze. Usipouza unasema kwamba leo shetani, na wakati watu unaona wabaya. Usimwambie jirani yako njoo, unamnyima kitu, lakini unacho uwezo unacho wa kumpa, unamnyima. Sasa kama huna maarifa, huna hekima, hivi vitu huwezi kuvifanya, utakuwa ni mtu wa kushindana. Neno la Mungu nasema usishindane na mtu kama hajakuzuru neno. Wewe utakuwa ni mtu wa kushindana. Amen. Mungu akubariki, amani iwe kwako. Karibu sana, tuendelee kujifunza neno la uzima, neno la Mungu. Amen.